J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, hapa Benjamin Mkapa kama kawaida tukiendelea kupiga story na mashabiki wa Simba. Niko hapa shabiki wa Simba naongea naye, lakini pia niko na mashabiki wa Yanga ambao leo kikanuni huu ni mchezo wao wakiwa nyumbani. Mambo vipi?
Safi bana.
Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Umehamasika kufika Benjamin Mkapa?
Ndio, vizuri tu. Tena bila shida yoyote. Kwa sababu leo naenda kukutana na mpenzi wangu tu. Miaka 4 kaniotea, sijazu, lakini Yanga hana timu ya kunifunga.
Tazama kwenye kamera.
Yanga timu ya kunifunga mimi hana. Kwa msimu huu hana.
Kipi ambacho nakiona kwake ana
Kwa quality wa wachezaji wangu na quality wa wachezaji wa Yanga. Yanga hana wachezaji wa kutufunga. Ndio nakwambia hivyo.
wale wakina Stefan Azikiwa waogopi?
Nani? Azizi. Ubaya ile ni ubaya ubwela. Nisikize nikwambie. Umesikia? Hivi kwanza cha kwanza mechi ya leo kadi nyekundu ipo. Wewe unacheza na beki kama Baka na Jobu wanang'ang'ania watu bukta.
Simba mnaleta timu leo?
Simba naingiza timu vizuri tu.
Timu inaingia.
Sasa tunamuogopa nani?
Mbona mmetangaza kwamba mtocheza leo?
Nani alikwambia na bodi? Sisi hapa ile ilikuwa ni maneno tu yameenda TFF kupeleka malalamishi yetu. Lakini si kama kawaida, si ndio ubaya ubwela. Si hatususagi mechi kama wao.
Mmetoa taarifa kwa umma official, hujaiona?
Na
Klabu yako imetoa taarifa kwamba mtoshiriki.
sisi tumetoa kwa ajili ya malalamisho yaliyotokea kuzuiwa kufanya mazoezi ya mwisho, lakini sisi ndio wazee wa ubaya ubwela. Sisi hatususagi mechi.
Wamesema hawatoshiriki leo.
Sisi tunashiriki mechi. Yale yalikuwa ni malalamishi tumepeleka ili mechi itavoisha yafuatiliwe klabu za bodi.
Unapingana na taarifa ya klabu.
Ndio, mimi naamini timu yangu haijawahi kumuogopa mtu kama yule.
Kwa leo mnaleta timu.
Vizuri tu. Na tutakuja kumweka mtu vizuri tu mapema. Yaani mapema tu.
Mapema sana yani lazima
Taarifa ya Simba inamaanisha kwamba hawatofika leo.
Simba inafika vizuri, sisi ndio mashabiki zake na wanajua tupo huku. Tena Simba inaingia kuliko ya, Simba ndio mechi ya ndio timu ya kwanza kuingia uwanjani kando ya Simba ya Yanga.
Kwa hiyo tutegemee leo Simba mapema sana mtafika.
Mapema tunamweka mtu kama kawaida yetu. Wewe umesikia timu ina beki kama Baka. Baka anang'ang'ania mtu bukta. Ataweza kumzuia Mpanzu ule?
yani Dennis.
Baka huku kuna Patrick Mwenda.
Yani
Patrick Mwenda yani Mwenda mkabe Mpanzu au Baka yule mtu anang'ang'ania watu.
mwenda mkabe mpanzu. Dennis akabwana mwenda wewe ulisikia wapi?
Ateba leo anamuweka mtu vizuri.
Wewe ndio shabiki wa kwanza wa Simba kuniambia timu yako inakuja. Wengine wote wamesema hawachezi.
Timu inakuja mzee.
Sisi ndo wazee wa ubaya ubwela bana. Sisi hatususagi mechi. Na sisi muda uliopangwa na TFF ndio muda tunaofika. Kama sio ndo kama ndugu zetu. Ndugu zetu mwaka jana ligi imeambiwa, wameambiwa kabisa kulikuwa kuna emergency. Ndugu zetu wameambiwa mechi imeahirishwa itachezwa saa 12. Ndugu zetu saa 11 washafika uwanjani.
Umesoma taarifa lakini ya Simba.
Taarifa nimesoma vizuri, lakini mimi naamini kwa ile tumepeleka malalamishi tu, lakini timu yetu kama kawaida leo mapema, si ndio wazee wa ubaya ubwela bana. Wewe ukishasikia ubaya ubwela ogopa.
Sio nyimbo baya ubwela.
Wanasema mmetoa taarifa kukimbia mapema visingizio.
Hatuwezi kuwakimbia watu kama hao bana. Tumkimbie nani? Tumkimbie utopolo?
Uto.
Yaani si tumkimbie uto.
Yaani uto sisi tumkimbie.
Nyuma mwiko tumkimbie. Si ndio wazee wa mbele mwiko.
Wanasema umeogopa kipigo cha tano.
Hamna, ile alituotea tu. Sisi tuliwagonga sisi hadi FA tuliwagonga hapo 4-1, tuliwagonga 5-0, tuliwagonga 4-1.
6-1.
6-1, wamesahau.
Mpaka 9.
Wao wameona mechi moja ya 5-1. Sisi tuliwagonga 4-1 FA hapo. Watu wote wapo au wamesahau.
Wewe mwana Simba umekata tiketi leo.
Mimi nimekata tiketi.
Wapi tiketi yako?
Tiketi yangu na ni kadi naenda kuchukua.
Au wewe umekata tiketi?
Kadi nayo, kadi nayo, kadi zipo.
Kadi hapa, 30,000 hapa. Na uhakika mechi ipo na wachezaji wangu wapo uhakika na kushinda mechi ya leo. Kadi zipo.
Kadi zipo.
Simba anasema mechi ipo.
Sisi ndo wazee wa ubaya ubwela. Sisi
Nyama mmetokea wapi?
tumetokea Mbezi.
Kumbe hapa Dar es Salaam.
Tuko Dar es Salaam hapa. Tuko hapa na sisi ndo na sisi hapa ndo tunajua kabisa mechi ipo. Ndio maana hatuna wasiwasi.
Mechi ipo.
Sisi tumkimbie uto, utopolo.
Kwenye comment kuna Simba wenzenu unajua walikuwa wanasema hawa vipi sisi hatutaki kucheza na wame.
Sisi hatuogopagi mechi. Tumuogope nyuma mwiko.
Uto mfwinyo.
Uto. Uto wapo hapa.
Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.